Maanake watu wakishatawanyika hatutanii.
Utayari wa jeshi hilo wa namna lilivyojipanga kupambana na uhalifu umeshuhudiwa na naibu kamishna wa jeshi la polisi anayeshughulikia masuala ya fedha na uratibu Dhahiri Kidavasheni, na umefanyika kwenye viwanja vya mazoezi ya kambi ya kikosi cha kutuliza ghasia iliyoko eneo la Nshambya katika manispaa ya Bukoba.
Jeshi la polisi sisi tuko tayari. Nafikiri mmeona nyie wenyewe maandalizi yalivyo. Hii ni kwa mkoa wa Kagera, lakini sio kwa mkoa wa Kagera peke yake, ni nchi nzima. Tuko katika hali hii ya kuwa na utayari kuhakikisha kwamba wananchi watafikia ile azma ya kupiga kura wakiwa na amani, utulivu na bila kubughudhiwa na mtu yeyote. Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga, tuko tayari. Na tuko tayari kwa namna gani? Tuko tayari kwa yule ambaye atafuata taratibu na sheria, yule kwetu ni raia mwema. Lakini tuna wateja ambao tunategemea tutawapata. Hasa usiombe kuwa mteja wa polisi. Hasa mteja wa polisi atakuwa nani wakati huu? Ni yule ambaye anakiuka taratibu, sheria na miongozo.
Aidha, amewaambia wananchi wasikubali kutumiwa na wanasiasa wakati wa mchakato wa uchaguzi huo, kwa kuwa wakikubali kutumiwa wasishughulikiwa. Hivyo akaeleza kuwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama litatoa elimu kwa wananchi juu ya utii wa sheria bila shuruti.
Na ukitii sheria bila kushurusha ina matunda mazuri. Kwa sababu matunda mazuri ni kwamba tutaenda uchaguzi utaisha kwa amani, wananchi wataishi kwa amani, hakuna tatizo lolote litakalotokea. Lakini ukichokoza, usichokoze polisi. Tuko tayari, tumejipanga.
Naibu kamishina huyo alipowasili kwenye viwanja hivyo alikagua gwaride la heshima lililoandaliwa ambalo liliongozwa na mrakibu msaidizi Peter Magayane. Huu ni utayari wa jeshi la polisi katika mkoa wa Kagera wa kuzuia matukio mbalimbali wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu utakaofanyika hivi karibuni. Nikiripoti kutoka katika maeneo ya Nshambya yaliyo katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.